Shirikisho la mpira barani Afrika CAF wameweza kupanga draw ya CAF Champions League, lakini pia draw ya CAF Confederation Cup kuelekea msimu 2025 2026 kunako michuano hiyo. Moja kwa moja nikiangazia timu ambazo zimequalify katika michuano hiyo kutokea Tanzania bara. Nazungumzia Young Africans na Simba Sport Club, lakini pia Singida Black Stars pamoja na Azam FC nao wanaenda kujiunga katika michuano hiyo, na hizi ndo timu ambazo wanaenda kukutana nazo katika hatua ya awali katika michuano hiyo. Tukianza na Young Africans ambaye yeye anaenda kukutana na Wiliete Benguela iliyopo nchini Angola, ambapo imemaliza nafasi ya pili kunako msimamo wa ligi kuu ya Angola. Moja kwa moja imequalify kunako Champions League, na katika hatua za awali itakuwa na kibarua cha kukutana na Young Africans. Mchezo wa kwanza unaanza nchini kwake Angola na mchezo wa pili unamalizikia katika dimba la Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam. Vile vile Simba Sport Club wana Lunyasi kutoka Tanzania wanaenda kukutana na Gaborone United ya Botswana ambayo yenyewe kimsingi imekuwa ni bingwa msimu uliopita katika ligi ya Botswana Premier League. Moja kwa moja watakuwa na kibarua dhidi ya Simba Sport Club na mchezo wa kwanza utaanzia nchini kwake na mchezo wa pili utamalizikia Tanzania. Vile vile kunako CAF Confederation Cup tunaye Azam FC ambaye yeye anaenda kukutana na El Merreikh ya South Sudan ambayo yenyewe kwenye ligi yake imemaliza nafasi ya nne na moja kwa moja itakuwa na kibarua dhidi ya Azam FC. Mchezo wake wa kwanza utaanzia pale South Sudan ambapo utachezewa katika nchi ya Mauritania kutokana na issue za kisiasa zinazoendelea pale South Sudan, na mchezo wa pili utamalizikia katika ardhi ya Tanzania. Lakini pia tunayo Singida Black Stars kutoka Tanzania, moja kwa moja itaenda kukutana na Rayon Sport ya Rwanda ambayo yenyewe imemaliza nafasi ya pili kunako ligi yake. Utashangaa kwa nini imemaliza nafasi ya pili lakini inashiriki kunako CAF Confederation Cup. Ni kufuatia kwamba Rwanda haipo kati ya yale mataifa 12 ambayo yanapeleka timu nne kunako michuano hii, yaani timu mbili CAF Champions League, timu mbili CAF Confederation Cup, lakini wao wanapeleka timu mbili tu, timu moja CAF Champions League, lakini timu nyingine inaenda CAF Confederation Cup. Ndio maana Rayon Sport atakuwa na kibarua dhidi ya Singida Black Stars. Mchezo wao kwanza utachezeka pale Rwanda na mchezo wa pili utamalizikia Tanzania. Bwana, langu jina Geoffrey Mwaine Jeysoccer, nikutakia wakati mwema, bye bye.